Baada ya Titanic, meli ilionekana kuwa kubwa zaidi tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu huu, basi rekodi yake imepata kuvunjwa na meli nyingine ambayo hii ni kubwa kuliko. Hii ni moja ya meli kubwa zaidi duniani ambayo imeundwa mahususi kwa ajili ya shughuli za biashara na utalii iitwayo Icon of the Seas. Inatarajiwa kuanza safari zake mnamo Januari 27 mwaka wa 2024 kutoka Port Miami nchini Marekani, na itaanza kwa ziara ya siku 7 katika visiwa vya Caribbean. Katika safari zake, Icon of the Seas inatarajiwa kubeba abiria takribani 7,600 na idadi ya wafanyakazi ambao watakuwa kama wahudumu katika meli hiyo wapatao 2,350. Meli hii ina urefu wa mita 365, ukubwa wake wenye wastani wa viwanja vitatu na nusu vya mpira wa miguu na uzani wa tani takribani 250,800, na itakuwa kubwa zaidi kuipita Wonder of the Seas kwa ukubwa na uwezo. Icon of the Seas ina sehemu kwa ajili ya familia, bustani, mabwawa 16 ya kuogelea, klabu na sehemu nyingine nyingi za kula bata. Utengenezaji wa meli hii inayotajwa kuwa kubwa zaidi duniani umekamilika nchini Finland chini ya kampuni ya Royal Caribbean International. Matengenezo yake yaliyoanza mnamo mwaka wa 2016 hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu wa 2023. Aidha, tayari imekwisha kufanya majaribio yake ya kwanza ya safari ndogo. Ilikamilisha majaribio yake ya kwanza ya kusafiri baharini Juni 22 mwaka huu wa 2023 kabla ya kukabidhiwa rasmi mwezi Oktoba, ambapo ilisafiri mamia ya maili ili kujaribu mifumo yake kadhaa ikiwemo ile ya umeme, usukani, breki na kelele. Ilionekana kuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Langu jina Efron Mkungirwa, niite presenter Efron TZ, Facebook na Instagram. Hii ni Efron Digital TV. Usisahau kusubscribe. Asante.